Wanawake wenzangu, huku kwangu sasa hivi kumegeuka kuwa ukumbi wa maonyesho ya urembo. Mume wangu ndiyo jaji mkuu. Yaani huyu mwanaume ana tabia ya kustaajabisha ambayo sijui kama ina jina. Kazi yake ni kusifia wanawake wengine mbele yangu bila kupepesa macho. Juzi ametoka huko nje akija mbio chumbani, nikajua labda kuna ishu ya maana. Akasema, "Oh, mke wangu, yaani hujamuona mke wa baba Edgar alivyopita hapo nje. Ase, yule mzee amepata chombo, maana ana shepu lile la hatari kabisa. Haki sijui hata alimpata wapi yule mwanamke." Nilijikuta namkodolea macho nikiwa siamini masikio yangu. Yeye wala ashtuki, anaendelea kueleza umbo la mwanamke anaendelea kueleza lile umbo la mwanamke kwa ishara za mikono kabisa hivi, eti amejazia hivi. Sasa hiyo haitoshi, juzi kati dada yangu mkubwa alikuja kutusalimia nyumbani. Alivyoondoka tu mume wangu akakaa kitandani kwanza, yaani kama vile alikuwa na dukuduku limemkaba. Akaniuliza, hivi mke wangu, huyu dada yako na wewe ni mama mmoja na baba mmoja kweli? Mbona yeye mzuri sana? Au baba kipindi anamuoa mama yako alimkuta na huyo mtoto kwanza? Maana du hamwendani kabisa. Yule amebarikiwa, ana sura nzuri, ana umbo zuri. Hebu fikiria kwanza, eti mume wako ndo anakuambia maneno kama hayo. Mume wangu wa ndoa anakaa chini, anaanza kuchunguza eti mimi na dada yangu wa baba mmoja, kisa dada yangu ni mzuri kunishinda. Yaani ananivua nguo ya urembo mbele ya macho yangu, ananifanya nionekane kama mtoto wa kusingiziwa kwenye familia yetu, ananifanya nashindwa kujiamini. Hapo hapo bado ananisimulia shepu za wake za watu, jamani, bila aibu. Sijui ni akili haina akili au dharau iliyopitiliza. Nifanye nini jamani, ili akome hii tabia yake? Maana inanikosesha raha sana.